Imani yako imetetereka, umemsubiri Bwana kwa muda mrefu juu ya hilo jambo, lakini imekuwa ni ngumu. Biblia inasema lakini kila amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, hivyo ndivyo anavyotuambia. Lakini unakuja kwenye kipindi ambacho unapita wakati ambao ulichonacho mkononi kwako ni ahadi ya Bwana tu. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 162 nasema nalifurahia ahadi yako kama mtu yule aliyepata mateka wengi. Kweli umefurahia ahadi ya Bwana, kweli umefurahia maneno aliyokuambia Bwana, kweli umefurahia kile alichokuwa amekutumainisha, kama anavyosema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 40 kwamba ulikumbuka ile neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa maana ulinitumainisha. Kweli Bwana alikutumainisha, lakini siku zimeenda, pamoja na kwamba alikutumainisha, mambo hayajaendelea, vitu havijatokea. Tuko hapa. Ulisema kwamba Mungu alikuambia kwamba mwaka 2025 pengine nitakupa kitu fulani, lakini unaona siku zinazidi kwenda, vitu havijatokea, imani yako inatetereka. Sasa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu shetani naye anakuwa anakupigia kelele. Ulisema umeokoka, ulisema unamuomba Bwana, umeona rafiki yako fulani alipita njia za shortcut, umemwona jinsi anavyoendelea, umeona jinsi ambavyo maisha yake mazuri, wewe unajivunia. Mimi kuna muda ambao shetani huwa ananipigishaga kelele, unajivunia kwamba oh, siwezi kuzini, unajivunia kwamba oh, sijui mbona kuna vitu vyako ambavyo havikamiliki. Namwambia sikiza, nikwambie kitu. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu Baba. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, Yesu alimjibu hivyo Ibilisi, na mimi ninamjibu kwa ujasiri kwamba hata kama Mungu hajafanya, haimaanishi kwamba hajakaa kwenye kiti cha enzi na haimaanishi kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu maneno yake anasema kusoma kwenye kitabu cha Hesabu 23:19 kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, wala Mungu sio mwanadamu hata ajute. Kila alichosema anakifanya, anakifanya kwenye muda na wakati anaotaka kufanya. Kwa shetani, naomba urudi nyuma. Naomba urudi nyuma. Kwa ni vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya kama mwanadada au mkaka ambaye umeokoka au mama yangu, baba yangu, wote ambao mko hapa, pale ambapo imani yako inakuwa imeteteleka? Kitu cha kwanza kabisa, mwambie Mungu kweli. Yaani rudi kwa Mungu. Nimesema pointi yetu ya kwanza ni kwamba rudi kwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kurejeshia imani uliyokuwa nayo kwa Bwana isipokuwa yeye mwenyewe. Unaelewa? Anakwambia mimi ndio Mungu nikufundishaye ili upate faida. Unaelewa? Anasema kwenye kitabu cha Isaya 47 mstari wa 18 anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo yeye ambaye anasema kwamba anakufundisha wewe upate faida, pale ambapo unaona kabisa kwamba kwenye kila alichokuwa nakufundisha hakuna faida ulioipata, rudi kamuulize, kwenye hiki ambacho umenifundisha mimi sijaona faida kwenye hiki, natakiwa nifanye nini, kuliko kunyamaza kimya. Kwa sababu utakapokuwepo kwenye kipindi ambacho imani yako inatetereka, shetani ataanza kukuhubiria na kukwambia kwamba umeona ulikuwa unamtumainia Bwana, umeona ulikuwa unamtumainia huyo Kristo Yesu, mbona hajakusaidia? Mbona hajakutetea? Mbona hajakupigania? Unaelewa? Mbona hajakusaidia? Lakini utakaporudi kwenda kumwambia ukweli kwamba mzee wa siku, baba yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, mwalimu wangu, Mungu wangu, mimi sasa hivi hapa nilipofika imani yangu inatetereka kusema kweli. Ni kweli nilikuwa ninaamini kabisa ungeweza kunitengenezea ndoa yangu, ni kweli nilikuwa naamini kabisa ungeweza kunitengenezea familia yangu, ungeweza kunipa pesa, ungeweza kunilipia kodi, ungeweza kunipa, lakini hapa nilipofika kusema kweli, moyo wangu hauwezi tena. Biblia inasema Bwana yuko karibu na wale waliovunjika moyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18 na 19. Na Biblia inatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Kwa mateso ya mwenye haki miongoni mwao ni kipindi ambacho unapitia cha imani yako kutetereka. Imani yako imetetereka kabisa. Ni kweli ulikuwa unaomba kwa ujasiri ukiamini kwamba Bwana atakujilia, lakini imefika kipindi ambacho unaona kabisa sasa hivi naenda kudumbukia kwenye tanuri la simba. Sasa hivi naenda kudumbukia kwenye tanuri la moto. Bwana, mimi naona kabisa hapa sielewi. Mimi imani ya Shadrach, Meshach na Abednego, mimi kwangu sina hiyo imani. Naomba unisaidie. Nenda kamwambie ukweli. Lakini utakapokuwa umenyamaza, shetani ataanza kukufeed vitu, ataanza kukuambia vitu, ataanza kukuambia unaona rafiki yako fulani hayuko kama wewe, hajaokoka kama wewe, lakini mwangalie alivyofanikiwa, mwangalie anavyokula vizuri, mwangalie anavyovaa vizuri, angalia wewe ulipo, angalia wewe unavyoishi, angalia. Na wewe ukishakuwa na hali kama hiyo, umeshindwa, hauna neno la kutamka, unaenda kamwambie Bwana, nenda kamwambie Kristo Yesu, mwambie ukweli, mwambie mimi nilipofika nimeshindwa, siwezi tena kukuamini Bwana, nifundishe namna mpya ya kukuamini, nitengenezee njia mpya ya kukuamini, kwa sababu utakapokuwa umeamua kunyamaza kimya na kukaa kimya, yani usifikiri kwamba kuna kitu ambacho kitatokea. Hakuna kitu ambacho kitakachotokea. Nataka tu nikwambie kitu, mimi nikutoe mfano kwenye Biblia. Unafikiri kama Elia angenyamaza kimya, asingesema bora nife, unafikiri Bwana angefanya nini? Angemwacha pale pale. Lakini Elia anamwambia Bwana, heri nife kuliko kukaa hivi. Bwana anakuja kugundua, huyu mtu anahitaji msaada, ngoja aende akasaidiwe. Kwa nataka nikwambie na wewe pia kwako ni hivyo hivyo. Pale unapoona imani yako inacheleka, unapoona mzani unayumba, usije ukajifungia chumbani.
Mwambie Mungu ukweli. Huwa ninawaambia watu hiki kitu, hakuna kitu Mungu anachokipenda kama mtu kuwa mkweli. Yaani kuwa mkweli. Usije, yaani kuna watu ambao unasema nikienda nikimwambia hivi Mungu hivi atanionaje? Nikienda nikimwambia, yaani yeye hata kama hujamwambia anajua mawazo ya moyo wako. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 11, anajua mawazo ya mwanadamu yakuwa ni batili. Anajua. Yaani wewe kuna muda ambao uta pretend kwamba ngoja kwanza ni pretend nionekane kabisa kwamba imani yangu ni thabiti. Jamani, hauwezi ukamdanganya Mungu. Unaelewa? Hauwezi ukamdanganya Kristo Yesu. Haiwezekani. Nenda mashariki magharibi, wewe mwambie ukweli, rudi nenda kamwambie ukweli, kamwambie mimi nashindwa kukuamini. Ya, sio kama unakuwa unatenda vibaya. Unamwambia ukweli kwamba Mungu, mimi kwenye hili nashindwa kukuamini. Ni kweli kabisa nilikuwa nakuamini mwanzo, lakini hapa nilipofika kwa hali yangu ya ubinadamu nimeshindwa kabisa. Naomba unisaidie. Na atainuka na kukusaidia, atainuka na kukutetea, atainuka na kukupigania, atainuka na kukuangalia. Lakini kama umenyamaza kimya, unampa ibilisi nafasi. Na Biblia inatuambia msimpe ibilisi nafasi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, nasema tusimpe huyo ibilisi nafasi, usimpe nafasi hata kidogo. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Kwa kumtii Mungu ni pamoja na kwenda kumwambia ukweli, kwa sababu anataka kusikia ukweli kutoka kwako. Ndio maana anasema niulizeni, anasema niiteni. Unadhani kwa nini anasema niiteni? Anajua kuna kipindi ambacho tutafikia hivyo tutashindwa, anasema niite nami nitawaitikia. Ukisoma kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Kwa kipindi ambacho imani yako inateteleka, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, nenda rudi kwa Mungu, kamwambie Mungu kweli, imani yangu nilipofika hapa inateteleka, siwezi tena, naomba msaada, naomba unisaidie. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya baada ya kugundua kwamba imani yako inateteleka, umeshamwambia Mungu na umeshazungumza na Mungu, nenda kaombe msaada kwa watu wengine. Biblia inasema kwamba tuchukuliane udhaifu, kusoma kwenye Galatia 6 mstari wa 2. Nenda kasema ukweli, unajua, waambie wenzi kwamba jamani, mimi hapa nilipofika, hapa ninapoendelea, kikweli nimeshindwa, kikweli siwezi, naomba mnisaidie. Kuongea kile kitu ambacho kinakusumbua sio udhaifu, unaelewa? Yaani si kwamba wewe unaonekana kwamba ndio wewe mdhambi kuliko wale, hapana, unasaidia. Hata kanisa la kwanza tunaona imani yao ilizidi kuwa thabiti na kubwa kwa sababu waliweka ushirikiano. Kwa hiyo na wewe unapoona pale imani yako inateteleka, imani yako haiwezekani tena. Ni kweli umeenda mbele za Mungu, umerudi mbele za Mungu, umemwambia Mungu, umejisikia wewe, lakini bado unaendelea kusumbuliwa. Nenda kaombe msaada kwa watu ambao unajua kabisa hawa ni watu ambao wanamtumainia Mungu na kumtumikia Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waambie ukweli. Labda mimi Sister Tabitha naona kabisa nilikuwa namwamini Mungu kwa habari ya uzao, lakini kadri siku zinavyozidi kuenenda, siku zinavyozidi kwenda, naona kabisa imani yangu kwa Bwana imepungua kwa habari ya uzao. Ninaomba msaada. Utapata msaada wa kimungu kwamba watu watapiga magoti kwa niaba yako kuombea wewe. Biblia inatuambia kwamba ombeaneni ninyi kwa nyinyi. Kwa hata Kristo Yesu anatambua kwamba kuna kipindi ambacho wewe binafsi unaweza ukashindwa kuomba, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza kusimama wakakuombea wewe. Kwa hiyo omba msaada kwa watu, sio kwenye community, uende kwenye group sijui wapi. Tafuta wale watu wako wa karibu ambao wanakureha kiroho. Nenda kawaambie ukweli kwamba mimi nilipofika hapa imani yangu inateteleka, siwezi kwenye hili jambo. Lakini usije ukaenda kwenye kadamnasi. Nataka nawaambia hivyo wanafunzi wangu The Vine. Kaza karibuni, tuna group la Bible study, tunafanya Bible study kila siku, karibu sana. Kuna link ipo hapo ya kwenye ya group, itakupeleka moja kwa moja kwenye group, utajoin, utakuja kule, karibu sana. Huwa ninawaambia wanafunzi wangu, kuja hapa kwenye group kutangaza matatizo yako haikufanyi wewe kuwa na ahueni. Lakini kutoka hapa kwenye group kumfuata hata mmoja wa maadmini kumwambia kuna hiki na hiki na hiki, mmoja wa maadmini anaweza kukusaidia wewe kuomba. Yeye ndo atakayejua mwongozo wa Roho Mtakatifu kwamba amwambie nani ambaye atasaidia kukuombea kwenye hicho kitu. Lakini kwenda kuwatangazia watu wote, kama unasimama pale kanisani ukafikiri kwamba watu watakuombea, zaidi zaidi watu watakuwa wameshasikia na kwenda kukutangaza. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kuomba msaada kwa wale watu ambao wanakulea kiroho, kwamba mimi kuna hiki kitu na hiki na hiki ambacho mimi binafsi kimenishinda. Ni kweli nilikuwa namwamini Bwana kwa habari ya kazi, kwa habari ya uzao, kwa habari ya nini, nimeshindwa. Wale watu watasimama, watapiga magoti, watakuombea wewe kwa niaba ya kwako wewe mwenyewe kwenda kumwambia Mungu, atakuinua kimaombi na hicho kitu kitakusaidia zaidi. Lakini kitu kingine nini ambacho unatakiwa kufanya baada ya kuona imani yako imetetereka? Ni kweli umerudi kwa Bwana, umeomba msaada pengine kwa wazazi wako wa kiroho, lakini wengine wamekuombea, lakini hauoni kama kuna mpenyo. Ni kwa kushikilia kile alichokuambia Bwana. Si unanielewa? Yaani kuna muda ambao unaweza usiombe, unaweza usifanye nini, lakini tamka kile alichokuambia Bwana. Unakuta Bwana amekwambia ni ngoje. Kila utakapokaa, make sure unatamka kile alichokuambia Bwana. Kwamba Bwana umesema ni ngoje, Bwana umesema ni ngoje, Bwana umesema ni ngoje, Bwana umesema ni ngoje. Wenzetu walijua, ndio maana hata Yoshua anakuja kumuita Bwana kwa sababu ulisema kwamba utakuwa pamoja na mimi, mbona tumepigwa na Waai?
Mbona Waai wametupiga Bwana wakati umeenda tena na wewe ulisema? Shikilia ile neno alilokuambia Bwana kwa sababu amekutumainisha. Mwambie Bwana, kumbuka neno alilomwambia mtumishi wako kwa sababu umenitumainisha. Mkumbushe Bwana, shikilia kile kitu alichokuwa amekwambia Bwana. Na kwa kufanya hivyo itakusaidia kwa sababu ukiwa unamkumbusha Bwana juu ya kile kitu alichokisema, amesema mwenyewe kwenye Isaya 43 mstari wa 26, nikumbushe upate kupewa haki yako. Mkumbushe. Biblia imesema enyi wa kumkumbusha Bwana msinyamaze wala msimwache Bwana akanyamaza mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara. Imani yako imetetereka. Umeomba, umemwomba Mungu, umerudi kwa Mungu, unaona mbona bado unaona kama hakuna ahueni kwa sababu shetani anakupigishia kelele. Umeomba msaada kwa kanisa, unaona hakuna ahueni. Shika neno alilokuambia Bwana. Nenda nalo kamkumbushe. Uliandika hata kwenye karatasi, jiweke hapo, mwambie Bwana, mimi imani yangu inatetereka. Neno lako ni hili hapa Bwana, ulisema utafanya, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Mkumbushe, mkumbushe, mkumbushe kila wakati, kila majira, kila kipindi. Usiache kumkumbusha. Amesema atakupigania, amesema atakupa kula, amesema atakupa kupa. Nenda kamkumbushe, usinyamaze kimya, kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwanza unazidi kumuimarisha mtu wako wa ndani. Halafu pili, unamzima shetani pamoja na kazi zake tu. Lakini utakapokuwa umenyamaza kwamba Mungu ameshaniambia maneno mengi, hata ile aliyoniambia sijui kama atafanya, atafanya, sijui kama hatafanya, atafanya, unamfanya shetani achukue nafasi. Kwa hivyo vitu vyote ukivifanya vitakusaidia wewe kutoka, vitakusaidia wewe kuamka tena upya, vitakusaidia wewe kusimama tena upya, vitakusaidia wewe kuongezeka mbele, vitakusaidia wewe kuimarika mahusiano yako kati yako wewe na Mungu, lakini pia imani yako kurudi pale ilipokuwa mwanzoni. Kwa sababu utakapokuwa unaendelea kumkumbusha Bwana kwa neno lako, Bwana anaweza kusema na wewe pia katika ndoto. Unapoendelea kumkumbusha Bwana, Bwana anaweza kukupa hata maono. Unapoendelea kumkumbusha Bwana, Bwana anaweza kukuinulia watu kuja kukutia moyo. Unapoendelea kumkumbusha Bwana, Bwana anaweza kainua hata mtu kutoka mbali akaja kukusaidia. Kuna andiko linasema kwamba Bwana, ndipo Bwana alipokurupuka kama mtu aliyekuwa amelala usingizi. Unaelewa? Ukiendelea kumkumbusha Bwana, Bwana atakurupuka kama mtu ambaye amelala usingizi. Na kwa kusema hivyo, Mungu awabariki sana watu na kuwahifadhi na kuombea wewe ambaye imani yako imetetereka, Bwana akuamshe kwa upya, Mungu akukumbushe kwa upya, aendelee kukutetea na kukupigania. Jina langu naitwa Tabitha, usisahau kusubscribe, like, comment and share, lakini pia usisahau kujoin kwenye group letu la Bible Study upate kujifunza vitu mbalimbali. Bye, see you next time. Nawapenda sana.